Watu wenyewe wanapiga debe. Wangependa kujua ile kuvaa manguo chini ya makalio ni kitu ambacho kenyewe kimekatazwa, na pia unaweza waambiaje watu kama hao?
Mimi nizungumze tu kwamba hapo nitasema tu kwa ufupi sana ni kwamba kabla ya dini zetu hazijakuwepo, kabla ya Biblia haijakuwepo, kuna kitu kinachoitwa utu.
Ndio.
Nikizungumzia utu ni utofauti baina ya binadamu na mnyama ama binadamu ya viumbe vingine. Yaani ni vitu ambavyo mnyama hana navyo. Kama mfano, mnyama hawezi akasikia aibu. Sawa?
Ndio. Ndio.
Ndio maana unamwona mbuzi, hata watu mkiwa ni wengi, yeye anapita hapo hana issue na nyie. Anapita tu anajijua kwamba yuko salama. Hapo ni kwa sababu hana ile akili ya kujua mimi hivi kweli hapo mbona mimi niko uchi siwezi nikapita mbele za watu. Sawa? Kwa hiyo hicho kitendo ni kitendo cha binadamu, lazima ukitenganishe. Mimi nitaomba twende tu kwenye maisha ya kawaida.
Ndio.
Mfano weka Kabenja, mfano sasa hivi una mchumba wako, umekwenda kutembelea ukweni kwenu, utaenda unavaa kofia na utakwenda unavaa debedesha.
Ndio. Hapana, nitakuwa vizuri kabisa, nitakuwa vizuri
Okay. Kwa nini usiende unavaa kofia na kwa nini usivae debedesha?
kwa sababu haitakiwi. Si unajua kwenye mila zetu zaidi sana za Kibembe haitakiwi, yani sio kitu kizuri, hawezi enda na kofia, na sio vizuri pia kuwa na kofia mbele za wakubwa kama vile tulivyofunzwa na wazazi.
Swali langu ni hili, mzazi ni mkubwa kuliko Mungu?
Hapana, mzazi sio mkubwa kuliko Mungu.
Ndio maana pambanaga hata na wengine waliotuimbia nyimbo za gospel hali huku wamevaa kofia tena wamegeuzia kwa nyuma. Mimi lile swala mimi nililipinga na nikalikataa. Nilikusomea Wakorinto wa kwanza 11 wakati nilipoanza nikakwambia anzia pale 4. Hiyo Biblia inasema kwamba mtu yote anapokuwa na utubu asifuniki kichwa chake.
Ndio.
Sisi kama tuliamua hadi kushevu vipara hivi ni kwa sababu maandiko baba. Sasa unakuta wengine waondoa sevu nzela hapa sijui.
Ndio.
Sasa unajiuliza ndugu, huyu Yesu kweli uliyempokea ambaye hawezi kukubadilisha? Mimi nilikuwa na nywele za mzuri. Hawa wote naonaga nywele zao zote zinafubala. Wote nywele zao zinafubala, wengine hawajui kutunza manywele. Lakini nilikuwa na nywele za mzuri. Mimi si kwamba eti ninazungumza. Mimi ulizeni, nilikuwa na mabinti wengi wengi sana. Ulizeni mabinti wote waliowahi kuwa karibu na mimi.
Nakufahamu, ndio ni kweli.
Utakwambia yule jamaa alikuwaga hivyo, lakini mbona yote tuliacha? So nilichozungumza ni kwamba Mungu ni mkubwa kuliko baba ambaye unamuogopa. Hata kama yani unapomsalimia baba yako, jambo baba, unatoa kwanza kofia, unampa baba mkono. Hiyo inaonyesha heshima.
Ndio.
Sasa achana kwanza, tufunge kwanza hata Biblia kwenye maisha tu ya kawaida. Mikofia mbele ya Mungu ya nini?
Hakuna. Ndio.
Sasa hata debedesha na yenyewe utu tu uko wapi? Maana kama umeshasema uwezi ukaenda ukweni kwenu umevaa debedesha, sasa kwa Mungu je, ndio uende umevaa debedesha?
Hapana.
Kwa Mungu ndio uvae debedesha ama uvae deshirire?
Hapana. Hapana.
Hapana. Kwa hiyo vitu vingine tu ni hata tu akili ya hata Roho Mtakatifu tu wa kawaida, achana na ule wa kusema riebe shakarianda, achana kwanza na yule, sema tu Roho Mtakatifu wa kawaida atushauri tu, atusaidie sana, atusaidie sana.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri inaweza tu nikazungumza kwa ufupi kwa namna hiyo. Hongera mtumishi, nimebarikiwa sana, ila ninachoangalia ni kilicho ndani yako.
Asante sana, asante sana Pastor.
Kwa nini niseme ile andiko kwa eneo hili hapa la tuzo?
Mhm.
Mimi najua tuzo tunaipokea baada ya kumaliza kazi, yaani ukishamaliza kazi, na kazi yetu sisi wa Kristo haiishi wakati bado tunaishi. Labda watakuja labda waanguke kwa uzinzi na huko wamepokea tuzo ya utendaji bora.
Ndio.
Maana mi najua walichokipokea ni kusema kwamba wenyewe walifanya kazi nzuri ya Ukristo, lakini ukija kuangalia sifa zao kweli wana hiyo hadhi. Sasa sitaki kuingia sana na kutaka kuzungumza lolote, lakini nataka niseme tuzo tunaipokea ni baada ya kufa, na hiyo tuzo anayoitoa ni Mungu mwenyewe na sio binadamu. Lakini pia kingine ambacho kilichonishangaza, inakuwaje wakachangia eneo na wapagani hao wanaimba nyimbo za kidunia? Kwa hiyo hilo lilio mara moja, wote ni wa dunia, kwa kuwa uwezi ukachangia na mtu kitu ambaye amshirikiani naye, maana kuna kitu mitazamo yenu ikiendana mtapatana na mtu, lakini as long as mitazamo haipatani hamwezi mkachangia.
Mhm.
Mimi nina marafiki wengi, lakini siku hizi nina marafiki wengi wamenikimbia kwa sababu hatuendani nao. Nikitembea nao unakuta ametia minywele, utafikiri mvuta bangi, utaona amevalia suruali chini ya makalio. Sasa mimi nasema huyu mimi nitembee naye ili iweje? Kwa hiyo kile kitendo tu cha wao kuchangia madhabahu na wapagani, ile inaonyesha nao ni wapagani.
Mhm.
Kitendo cha kupokea tuzo ile inaonyesha kwamba kazi yao imeisha. Ndio maana nimesema basi mimi nasubiri wafe ili tuwazike, maana si kazi imekwisha. Paulo akasema ya kwamba mimi imani nimeilinda, mwendo nimemaliza, sasa ninasubiri sasa baada ya kufa, ninasubiri sasa kwenda kupakuswa machozi. Sasa sisi tumeanza kupokezana vimatuzo hapa, eti sijui, alafu wanasema wengine kwamba mtu akipata diplome sijui anapewaga likaratasi. Sasa hilo hivyo ni vya kidunia kwetu sisi, ndio maana sisi hatulipwi chochote, lakini tunafanya kazi, tunajua anayetulipa yupo. Kwa hiyo hayo tu naweza kuongea kwa ufupi sana, kwa ufupi sana kabisa.
Asante sana, asante sana na hapa.